Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote zile za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako, ili tu pindi ambapo nitaweza kuweka video yangu basi wewe wa kwanza iweze kukufikia. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba yale mahusiano ya mwanadada TanashaDonna Oketch kutoka kipande cha 254 lakini na DiamondPlatnumz kutoka kipande cha 255 nikimaanisha Tanzania, basi anazidi kushika hatama na kila mmoja kuonekana kabisa akifurahia mapenzi ya mwenzake, kwa sababu siku zote tunaona kabisa wawili hawa hapa, kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake, kila mmoja ameonekana akiwa na interest na wenzake na mwenzake way back, lakini this time tunaona kila mmoja mambo kupalanga kuka, lakini kila mmoja kuendelea na shughuli zake, na hii yote inatokana tu na kwamba mapenzi yaliweza kuisha, na hivyo tunajua kabisa siku tu mapenzi ambapo yatakwisha, ama siku ambapo mapenzi yatakuwa yameondoka katika mioyo ya watu, basi vitu kama hivi hapa ni rahisi sana kuona viki happen ama vikitokea, kwa sababu tunajua kabisa kwenye mahusiano hakuna mtu ambaye eti watakuwa kwenye mahusiano milele, but sometimes inakuwaga tu kwamba this time kila mmoja inabidi tu move on, kila mtu aendelee na mambo yake. Kwa sababu watu mkiona kabisa mnashindwana, mnaweza kufika mbali zaidi, lakini mkiona hamwezi kufika mbali, lakini kila mmoja anaweza kumove on, basi inakuwa ni time sahihi kabisa na inaruhusiwa kabisa kila mmoja kuchukua time zake, kuchukua 50 zake, kuchukua shilingi zake na kusebenga ama kusepenza, kwa sababu tunajua siku zote hauwezi kulazimisha mapenzi, huwezi kulazimisha mtu ambaye haumpendi wewe alafu yeye akupende, wala wewe haumpendi alafu wewe umpende. Kitu hicho hapo kusema za ukweli kinakuwaga sana sana ni kigumu. Na ndio maana TanashaDonna Oketch alivyoona kabisa kwamba kama vile maisha ya kwa DiamondPlatnumz yaliweza kumshinda, aliamua tu kujiongeza na kuamua kutambaa zake, kwa sababu ebana, si lazima, yani hakuna ulazima wote wa TanashaDonna Oketch kubaki kwa DiamondPlatnumz, kwa sababu yeye kama yeye ni mwanamke ambaye anajiamini, mwanamke ambaye mpaka sasa hivi kwanza anajiweza, anaweza kudrive mambo yake yote, anaweza kuendesha kila kitu chake chote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa TanashaDonna Oketch kuamua kumove on katika maisha yake, kwa sababu kila mmoja angeamini hivyo kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kuendelea na maisha yake, na kweli tumeona kabisa ameweza kuendelea na maisha yake, kwa sababu maisha ya mtu lazima hiko kitu kuheshimiwe, kwamba TanashaDonna Oketch ana maisha yake, ana harakati zake, kwa hiyo lazima aheshimiwe kabisa harakati zake na maisha yake. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu bana ambao kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakimpenda sana kutokana na vile jinsi anavyofanyaga mambo yake. So DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli anaamini kabisa TanashaDonna Oketch huko aliko ni mtu mwenye furaha, kwa sababu anaamini kama vile familia ya kwake DiamondPlatnumz na yeye DiamondPlatnumz wanaona kabisa kile walichokifanya ni kosa, lakini kitu ambacho pia wanaamini TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ana furaha huko aliko ni kwa sababu ya yale mafanikio ambayo wanayaona kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch this time amekuwa na mafanikio makubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiongelea sana kuhusu mafanikio ya TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akisema kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii kusema za ukweli ambao watafika mbali sana, kwa sababu ya vile ambavyo wao kama wao wanaweza kufanya kazi zao. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa, lakini pia wakifanya kazi nzuri sana, kitu hicho hapo ambacho kimewajengea ama kimewajengea mashabiki zake ngome kubwa sana kwake, na kila mtu amekuwa akimwongelea TanashaDonna Oketch Kwa vile ambavyo yeye amekuwa akivifanya, na ndio maana Diamondplatnumz pia naye anaamini kabisa TanashaDonna Oketch huko aliko ni mtu ambaye anakula raha zake, ni mtu ambaye anapata kila kitu ambacho kusema za ukweli ambacho kinastahiki, ambapo watu wengi kusema za ukweli wameweza kuona kabisa hilo it is true, ni kitu ambacho ni sahihi na ni kitu ambacho si cha kupingwa, kwa sababu all in all TanashaDonna Oketch anabaki na maisha yake na Diamond lakini anabaki na maisha yake. So kitendo cha DiamondPlatnumz kumsifia TanashaDonna Oketch kinaletwa na mambo mengi tofauti tofauti, kwa sababu DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wanamfahamu sana TanashaDonna Oketch, na hilo haliwezi kupingika wala hauwezi kulipinga kwa sababu hawa watu wawili ni watu ambao kusema za ukweli wameishi kwa muda mrefu sana. Wameishi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo everybody, kila mmoja amekuwa akimjua mwenzake kinagaubaga. Yani usije eti ukaona tu from nowhere kwamba eti DiamondPlatnumz anaongeaga tu kuhusiana na TanashaDonna Oketch au TanashaDonna Oketch anaongeaga tu kuhusu DiamondPlatnumz, but unachotakiwa kukijua ni kwamba hawa watu wawili ni watu ambao wamekuwa kwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila kitu ambacho DiamondPlatnumz amekuwa akiongea au Tanasha amekuwa akiongea, maana yake ana experience na mwenzake, na ndio maana ana ujasiri wa kuongea kwa 100% kutokana kwamba yeye ana kila kitu anafahamu, he or she know everybody on her side, kwa sababu tumeona kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye tunaweza kumuongelea sana, lakini at the end of the day DiamondPlatnumz ndo anajua weakness za TanashaDonna Oketch, lakini pia anajua yale mazuri ya TanashaDonna Oketch. So sisi tunabaki kama mashabiki na tunaongea vile vitu ambavyo vimeweza kuhappen. So kwa TanashaDonna Oketch bana ni mmoja kati ya wadada ama wasanii ambao kusema za ukweli yani wako vizuri by the way, kwa sababu kama TanashaDonna Oketch tunaona kabisa ngoma anazofanya ni kali, lakini pia tunaona kabisa ana enjoy, na yeye mwenyewe pia aliweza kusema kabisa, kwa sababu aliweza kuulizwa na DJ wa Wasafi na kusema kwamba hivi watu ambao wako single sijui inakuwa kwa vipi, lakini TanashaDonna Oketch aliweza kujibu ile comment na kusema kwamba still nao pia wana enjoy kinoma noma. Kwa hiyo kitu hicho hapo ni majibu tosha kabisa kwamba alichosema DiamondPlatnumz kwamba TanashaDonna Oketch ana furaha sana huko aliko ni kitu cha ukweli kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa ana enjoy, ana vibe, ana mizuka kama yote. Kwa hiyo kitu hicho hapo kabisa kinatuonyesha kabisa it is true kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana enjoy. So mtazamaji wangu, ni kusihi tu, una comment gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.